Oluwa ni neno la Kiyoruba kutokea pande za Nigeria, na hili neno lina maana ya Mungu, yani Lord or God, ambapo hii ngoma ukimsikiliza humu ndani Marioo pia ni kama anafanya hiyo reference ya Mungu kwa namna ambavyo katumia usanii wake humu ndani.
Nigeria.
Lakini pia ni neno la Kinigeria kutoka kabila la Wayoruba kama ambavyo nimekwambia, ambapo wao wamekuwa wakitumia kwa mfano Oluwatobi ikiwa na maana God is great, au Oluwafemi ambayo hii inakuwa ni God loves me. Tunafahamu mtu kama Jux alishakuja na maneno kama haya. Tumeona sasa hivi wasanii wanatumia title za ngoma ambazo zinakuwa na maneno ya Kinigeria.
Yeah.
Ololufemi Jux aliitumia.
Ololufemi, yeah.
Kwa hiyo Ololufemi unaweza ukaimix kidogo na Oluwafemi, yana tofauti, lakini unaweza ukashangaa kama yanafanana hivi. Sasa hii ni ngoma ambayo inahusiana na masuala ya Mungu, na ndio maana
Oluwa hiyo ngoma hiyo hilo neno amelitumia pia Jux kwamba Baba Godo Oluwa nini sio anasema.
Jux seta ile ngoma ile inaitwaje ile Oluwa Oluwa Joy is no joy is nini, joy is coming.
Ile ya mtoto ile ya Jux. Ah, mimi nazungumzia Jux kwenye hiyo ngoma ambayo alikuwa anamwimbia kama mtoto wake nadhani.
Jux anatumia, yes. So ni kama kupraise, kama kumuomba Mungu, kama kumshukuru Mungu, kama yani kuwa ndio hiyo kwamba yani unamuomba Mungu kwa namna ya upekee, labda ambayo kuna mambo ambayo umeyapitia kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo umepitia kwenye maisha yako.
Ile kuna yeah.
Kwa hiyo ni kama tu ngoma ambayo inabeba spiritual humu ndani, lakini pia inaonesha power, ina reflect hiyo rich spirit ya Mungu humu ndani. So na wewe unaweza ukawa unaitumia hiyo kwa namna ya kutoa kama shukrani hivi kwa Mungu. Na ndio maana labda challenge pia ilibidi ianze, Marioo anawauliza washikaji zake kama watapata nafasi ya Mungu kuwasamehe dhambi yao moja itakuwa ni dhambi gani. Lakini pia niliona kuna challenge nyingine kaifanya kama flash mob na washikaji hivi wako kama kwenye basement, yani dancers crew kibao walikuwa wana vibe hapa ngoma. Ni ngoma ambayo ina vibe, ngoma ambayo beat yake imechangamka, mwendelezo tena mwingine wa hit wa Marioo. Na nilichokipenda humu ndani, Marioo hajataka kuongea kwenye social media sana kwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati.
Yeah.
Ameprove tu uwezo kwamba bana, tutoe magoma, tutoe kazi, acha kazi ndo ziongee. Cause hapa katikati pia maneno mengi yamekuwa yanaendelea mtandaoni ambayo sio mbaya, kwa sababu kila mtu ana haki ya kutoa comment zake.